Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeidah Koome. Mlinzi wa mbunge wa Kisauni Rashid Juma Benzimba ni miongoni mwa waliojeruhiwa alasiri ya leo baada ya kizaazaa kuzuka kaunti ya Migori. Taharuki hiyo ilizuka wakati wa mkutano ulioongozwa na mbunge wa Suna Junet Mohamed ambaye alitarajiwa kuzindua azma yake ya kutetea nafasi yake ya ubunge. Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ndiye mgeni mwalikwa aliyestahili kuhutubia mkutano huo. Hata kabla ya kuhutubu, gavana wa kaunti hiyo Okoth Obado aliingia kwenye jukwaa na mambo yakatibuka. Iliwalazimu maafisa wa polisi kutumia vitoza machozi na hata kufyatua risasi hewani kutawanya umati. Inadaiwa kumekuwepo uhasama baina ya pande zinazomuunga mkono Junet na wale wanaomuunga mkono gavana Obado, pamoja na pia kuwepo uhasama baina ya gavana Obado na viongozi wa chama cha ODM eneo hilo. Mojawapo ya mambo ambayo yamekuwa wakizozania ni ujenzi wa afisi ya ODM eneo hilo, upande wa gavana ukidaiwa kupinga ufufuzi wa afisi iliyotarajiwa kufunguliwa na gavana Joho hii leo. Tofauti hizi zilijitokeza mapema leo pale kulizuka taarifa kwamba bomu la petroli lilikuwa limetupwa katika afisi ya ODM ya kaunti ya Migori iliyostahili kufunguliwa na gavana Ali Hassan Joho. Hali ya taharuki ilitanda zaidi baada ya taarifa kuzuka kwamba kulikuwa na njama ya kumzuia Junet kutumia uwanja wa michezo kuzindua kampeni yake. Chama cha ODM kimesema kinachunguza kisa hiki. Na gavana Joho pia ametuma taarifa kwa vyombo vya habari akikashifu hali hiyo iliyozuka hii leo, akisema kulikuwa na njama ya kuwaangamiza viongozi wa ODM katika eneo hilo. Tutakuwa tukiwasiliana na mwanahabari wetu Rashid Ronald kwa taarifa za baadaye atupashe mengi zaidi kuhusiana na tukio hilo. Kwingineko, mkutano wa siasa wa Jubilee eneo la Athi River umevurugika baada ya watu waliokuwa wanaimba nyimbo za kuusifu muungano wa NASA kuvamia mkutano huo. Iliwabidi maafisa wa polisi wa eneo la Athi River kutumia vitoza machozi na hata kufyatua risasi hewani ili kuutawanya umati na kutuliza hali eneo hilo. Mkutano huo ulikuwa umeandaliwa na mwaniaji kiti cha eneo bunge la Mavoko Kalembe Ndile. Wabunge kadhaa wa Jubilee walikuwa wakiwemo viongozi kama vile mbunge wa Kilome Regina Ndambuki, mbunge wa Kitui Kusini Rachel Nyamai na mbunge wa Masinga Itwiku Mbai walikuwepo. Wabunge hao ambao walizuru eneo hilo kumpigia debe Kalembe Ndile walikuwa na wakati mgumu kuwahutubia wenyeji. Vijana walikatiza mkutano huo kwa kuwarushia mawe viongozi hao.
Kwamba 2017 nataka mnipatie kura ili tubadilishe siasa za Mavoko. Mavoko amekuwa ni kazi yao ni vita. Mara mjumbe anapigana na gavana, mjumbe anapigana na rais, na hakuna kitu ambayo inaendelea.
Vijana kadhaa wameandamana mjini Busia wakidai serikali ya kaunti hiyo haijawazingatia kwenye miradi ya maendeleo. Vijana hao waliokuwa na mabango wamemlaumu gavana wa kaunti hiyo Sospeter Ojaamong kwa kutowapa asilimia 30 ya kandarasi. Vijana hao walijaribu kuzuia msafara wa gavana Ojaamong wakidai kwamba amewatelekeza. Aidha, wamedai baadhi ya wanasiasa katika maeneo hayo wamekuwa wakiwapa madai ahadi za uongo.
Leo iko vijana tukipita wanajiita jobless. Hatu wanajaribu kusimamisha sisi. Waacha tutapambana na hiyo jobless na nyinyi msaidie sisi. Wakikuja hapa mtushikie hapa. Mnasikia? Kwa sababu hawa ndio wanakuja kuibia nyinyi hapa usiku. Eh? Mnasikia? Hawa wako huko ndani ya town, ka village kidogo tu. Kwa hivyo tukiwasukuma leo usiku huko, akikuja hapa ukiona stranger mchome. Mnasikia? Sababu hao ni watu wabaya wanakuja kuharibia jina yetu ya Busia amani. Mnasikia? Na tutawaandama vizuri na vilivyo, eh?
Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Wafula Chebukati amesema kuwa ni IEBC pekee ndio iliyo na uwezo wa kuwa na kituo cha kujumlisha kura za urais kisheria. Akizungumza kuhusu matamshi ya kiongozi wa ODM Raila Odinga ambaye alisema NASA itakuwa na kituo chake wakati wa uchaguzi mkuu wa Agosti, Chebukati amesema kuwa tume yake itahakikisha sheria inafuatwa.
IEBC is ready. It's prepared to run this election. We have had a few hiccups, but all that have been sorted out. The issues of technology, we shall have the equipment in the country starting from 9th of April. We expect the first batch to be here for purpose of the voting devices. That's the EVID and the result transmission device, which is in one One tablet. Both softwares are in one tablet. We are also embarking on training of our staff, and in short, we are ready for elections, and anybody telling you IEBC is not ready, ask them in what area they are not ready.
Na mtazamaji, zikiwa zimebaki siku 126 kabla ya uchaguzi, chama cha ODM kimewakabidhi tiketi ya moja kwa moja wagombeaji 850 wa nafasi mbalimbali za uongozi kupitia chama hicho. Miongoni mwa waliopewa tiketi ni magavana wanane walioko mamlakani sasa, wawaniaji 16 wa useneta na wabunge zaidi ya 70. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, ambaye aliongoza hafla hiyo, amesema hatua waliopiga ni mojawapo ya harakati za kukabiliana na wapinzani wao wa Jubilee. Shughuli ya mchujo ya chama cha ODM inatarajiwa kuanza Ijumaa wiki hii. Waliopewa tiketi hawatashiriki shughuli hiyo.
The people must be allowed to choose their leaders in a way that confers confidence in the party and which motivates them to come out and vote for ODM and NASA in August this year. The nomination victory must never go to the most violent man or woman. It must never be turned into an auction where the highest bidder is declared the winner. I have said it before, and I will say it again here today. The National Elections Board must crack the whip on election violence, fraud, and bribery in these nominations. This means the board must itself be above reproach, and where mischief is seen to have been tolerated, somebody must be held accountable for it. Anything short of a clean nomination exercise will only undermine our chance in August. I want to appeal to our youth to stand up for this party and refuse to be used in schemes that only undermine our real worth. The youth are the vanguard of ODM. They must refuse to be used to cause violence. As voters and candidates, you must not lose focus of the bigger picture. The nomination exercise is not an end in itself. It is just but a necessary step in the journey of many steps aimed at making Kenya work for everybody again.
The country can see that ODM under NASA is ready to take over government come 8th August 2017 because of the order, because of the transparency, because of the fairness.
Baba, kile mimi nataka kukuahidi, sisi kama mama wa chama yetu ya ODM tumeamua tutanasa na tunase na tunase kura mingi kwako, na hizi kura baba tutakunasia kwa sababu hii Kenya iko na kabila mbili na tumechoka na ile kabila inakula nyama na sisi kabila tunameza mate.
Winnie Mwai, mwanaye rais mstaafu Mwai Kibaki, amejitosa kwenye kampeni ya kutaka Rais Uhuru Kenyatta achaguliwe kwa muhula wa pili. Akizungumza maeneo ya Kisii, Winnie Kibaki amesema jamii hiyo imekuwa nguzo muhimu ya serikali, huku akiwarahi kushikilia papo hapo. Winnie alizungumza kwenye shule ya upili ya Riambase, eneo bunge la Bobasi, kwenye hafla ya mchango akiwa ameandamana na mkereketo wa Jubilee ukanda wa Pwani Farid Swale.
It is not what you are going to get in terms of money or anything. It's the actions that are going to convict you. Tarehe 8 August, uamuke, uende upigie Uhuru Muigai Kenyatta kura na William Ruto. Not the money you are going to get. You can get all the money from anybody, lakini it is the action which should convict you.
Tushukuru Mwenyezi Mungu kupata serikali nzuri kama hii ikatusaidia, na sisi ndio tukaweza kuja kuwasaidia. Maanake ingekuwa sio serikali hii kutufanya sisi tukapata uwezo, leo hatungeweza kuja kuwasaidia.